Polisi wa Nigeria walifyatua gesi ya kutoa machozi siku ya Alhamisi na kuwasambaratisha mamia waandamanaji katika mji wa kaskazini wa Kano na katika mji mkuu wa Abuja, ambako waandamanaji walikuwa wamejiunga katika maandamano ya nchi nzima kupinga gharama kubwa ya maisha. Nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika inapambana na mfumuko wa bei unaoongezeka na kushuka kwa thamani ya pesa baada ya Rais Bola Ahmed Tinubu kumaliza ruzuku ya gharama kubwa ya mafuta na kufanya biashara huria mwaka mmoja uliopita ili kuboresha uchumi. Maandamano hayo yenye kauli mbiu End Bad Governance in Nigeria, vuguvugu la maandamano lilipata kuungwa mkono na kampeni ya mtandaoni, lakini maafisa walikuwa wameonya dhidi ya majaribio ya kunakili maandamano ya hivi majuzi yenye vurugu nchini Kenya, ambapo serikali ililazimishwa kuacha kodi mpya. Huko Kano, jiji la pili kwa ukubwa nchini humo, waandamanaji walijaribu kuwasha moto nje ya ofisi ya gavana wa jimbo na polisi walijibu kwa mabomu ya machozi na kuwalazimisha waandamanaji wengi kuondoka mahala hapo. Mamia waandamanaji pia waliandamana katika eneo la Ikeja katika mji mkuu wa kiuchumi Lagos. Mjini Abuja, vikosi vya usalama vilifunga barabara zinazoelekea Eagle Square, mojawapo ya maeneo ya maandamano yaliyopangwa, wakati mamia waandamanaji wakikusanyika katika uwanja wa taifa wa karibu kabla ya kuandamana kuelekea uwanja huo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.